Bwana mkali, niambie.
Shwari vipi?
Leo anakufa anapona.
3 plus.
Goli tatu na zaidi.
Yeah.
Mwarabu hana cha kufanya.
Unajua wengi wengi wameizungumzia Simba sana kwamba ni timu mbovu, lakini hawajui kwamba Simba wanacheza kwa malengo. Mashindano ya kimataifa sio Simba sasa hivi ndio wamewekeza. Mimi nakwambia ndugu mtangazaji, ni 3 plus leo. Yeah.
Tatu na ziada.
Msimu huu tunaenda nusu finali. Tuna sababu za kwenda nusu finali. Kwa sababu hata katika group stage tumefaa vizuri. Tumefungwa goli 2, tumeshinda goli 9, tumeenda kwa pointi 9. Kwa hiyo tuna uhakika Al Ahly tumekutana naye back to back msimu huu mara 2. Nyumbani goli 2, ugenini goli 1-1. Kwa hiyo leo hatujaja kumfunga Al Ahly, tunakuja kumuondoa Al Ahly.
Leo mmekuja kumuondoa kabisa kwenye mashindano.
Hatujaja kumuondoa. Alafu kumbuka majayanti wote wakubwa wa Afrika wamepotezwa na Simba. Miongoni mwao ni Zamalek ambaye atoka Misri. Zamalek kuondoka katika mstari wa mashindano makubwa ya kimataifa katika namba 1, 2 mpaka 3, alomuondoa ni Simba. Leo tunamtoa ndugu yake Al Ahly. Al Ahly mashindano ya kimataifa, ujayanti unaisha leo.
Kwamba leo bye bye.
Leo bye bye.
Kwamba leo ndo basi tena.
Yaani sisi ndio wafalme wa wale wanaojiita wakubwa. Kabla ya Al Ahly alikuwa Zamalek, narudia. Zamalek tumempoteza sisi. Leo hii Zamalek hayupo kwenye mstari, tumempoteza sisi Simba. Sasa Al Ahly leo zamu yake tunampoteza. Tunajua CAF wana sababu kwa nini wampange Al Ahly na Simba.
Kwa nini mniambie?
Ya, wanajua kabisa timu yenye uwezo wa kucheza na Al Ahly Afrika ni Simba peke yake.
Ndio maana mkapewa.
Ndio maana wakatupa Al Ahly. Msimu huu tunaondoa majiant.
Kwa hiyo maana yake kumbe Al Ahly Afrika hapa anatakiwa kucheza na Simba tu.
Sasa angalia mfululizo ni msimu wa ngapi huu? Mpaka anakuja mashindano yenye hadhi ya dunia. Al Ahly anapangwa na Simba. Sasa kuna timu gani ya kucheza na Al Ahly Afrika hii zaidi ya Simba? Kwa sababu mashindano mapya Al Ahly na Simba. Afrika unajua CAF wana akili. CAF wanaangalia ni timu gani yenye mvuto. Timu yenye mvuto Afrika ya kwanza ni Al Ahly, ya pili ni Simba. Yeah.
Kwa hiyo kesho hapo, kesho kuna shughuli nyingine hapa naambiwa.
Hao ni mashindano ya watoto.
Kesho watoto kesho.
Na ndio maana wanaingia bure. Hakuna watu wakubwa wakaenda kwenye starehe wakaingia bure. Wakubwa wanaingia kwa pesa. Haiwezekani mechi na Ihefu unachukua hela, alafu mechi na Mamelodi ni bure. Utapata hela lini? Mpira sasa hivi biashara blaza. Sasa hivi mpira ni pesa. We mechi na Ihefu hela, mechi na Namungo hela, mechi na Coast hela, mechi na Mamelodi bure, tena robo finali. Mpira gani huo? Tunaupeleka wapi mpira? Tunaishusha hadhi starehe ya mpira. Starehe ya mpira, starehe ni gharama. Wasanii wameimba starehe gharama. Leo Al Ahly, leo Yanga na Mamelodi bure. Mpira unaupeleka wapi?
Wewe unafikiri kwa nini umeweka bure? Kwa nini umeweka bure labda wenzenu?
Swali zuri sana. Mimi nilishangaa usingeniuliza swali hilo. Siku zote Yanga ni wavivu wa kuingia uwanjani hasa wanapokutana na timu ngumu. Siku zote, sio kwamba ni uchumi. Kwani sisi tuna bei gani sisi Simba? Sio uchumi, hii ni starehe. Umenielewa? Sababu ya Yanga kuweka bure. Hivi jiulize, mechi ni bure afu hamasa. Mechi bure alafu hamasa. Hizi ni kauli mbiu za nani wale wa baa, wale wasimamizi wa baa. Wasimamizi wa baa inawekwa mziki bure, halafu pia inapita gari mitaani inatangaza. Hii ndio Yanga. Lakini starehe ni pesa. Sasa wewe mechi bure unafanya hamasa. Hamasa ya nini sasa?
Haina haja. Au wanaiga?
Sio wanaiga nini? Hatujai kuingia bure sisi.
Wanaiga labda hamasa.
Wanaiga hamasa. Uige hamasa na nini? Uangalie mwenzako alianza akafanya nini? Sisi hatufanyi hamasa alafu mechi bure. Jomba, hakuna mechi bure alafu hamasa. Unaitia, unajua, ngoja
Au labda anahisi bure pia watu hawatakuja.
nikwambie. Sasa mmekuambia Yanga ni wavivu wa kwenda uwanjani hasa wanapojua mechi hii ni ngumu. Sikiliza, kati ya timu imeitwa mbovu msimu huu ni Simba.
Kweli kabisa.
Unielewa? Lakini kati ya timu inaingiza washabiki tena kwa pesa ni Simba. Halafu wanaoita Simba mbovu, hii timu wanaoita bora, mashindano kwenye group stage wamefungwa goli 6, wameshinda goli 9. Simba mbovu imeshinda goli 9, imefungwa goli 2. Nani mbovu?
Yanga mbovu.
Simba imeenda kwa pointi 9, wao wameenda kwa pointi 8. Nani mbovu?
Yanga mbovu.
Sasa mimi nashangaa nyewe mnajiita wachambuzi, mnachambua mpira eti Simba mbovu. Simba mbovu kweli?
Mimi mwandishi tu.
Umesikia? Ngoja nikwambie kanuni, yani average sahihi ya kwenda Robo finali ni kuanzia pointi 9 plus. Ukienda kwa pointi 8 manake wewe umekava nafasi iliyokosekana. Umenielewa?
Yaani wewe best loser.
Kama wale Ivory Coast walivyokava nafasi ya best loser.
Best loser.
Ehe, Kiswahili sahihi. Wale hawa ni best loser. Hauwezi ukaenda group stage kwa pointi 8. Average ni pointi 9 plus. Kwa maana wajue kabisa kwamba hawa wamebebwa, imekosekana nafasi ya mtu. Lakini sisi tumeenda kwa average kuanzia pointi 9 na tumezipata. Tumefungwa goli chache, tumeshinda goli nyingi. Nitajie timu Afrika mashindano haya yote msimu, timu gani imeshinda goli 6?
Hakuna.
Msimu uliopita nitajie timu gani imeshinda goli 7?
Hakuna. Simba.
Sasa utasema Simba hastahili kucheza na Al Ahly. Asante.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.